Inasemekana Mwijaku kaingia katika shida kidogo hii leo mapema sana asubuhi. Unaambiwa kwa mujibu wa wadaku, imedaiwa Mwijaku amechapika. Na comment mbalimbali kwenye mitandao yake ya kijamii zimeonekana kumpa pole, lakini wengi wakifichua kuwa kutokana na tabia yake ya kuwa na mdomo imempelekea kupasuka. Yeye mwenyewe ameposti video ambayo nitakuwekea sasa hivi hapo akishonwa na madaktari huku nyuma yake akiweka ujumbe mzito wa nyimbo ya Mbosso. Sasa unaambiwa matukio ambayo yanatajwa kusababisha Mwijaku kufikia hatua ya kupigika kiasi kile inaambiwa ni kutokana na ugomvi wake na Bwana Haji Manara, ambapo kwa hivi karibuni amekuwa akitupishana maneno makubwa, chanzo kikitajwa kuwa ni baada ya Haji Manara kuachana na Zailisa na Mwijaku akawa upande wa Zailisa huku akimsema Manara. Sasa mambo yakawa mengi hapo kati. Manara naye akajitetea kwa kumshambulia Mwijaku kwa kumuita kichwa mviringo, lakini kama hiyo haitoshi alianza kumgusa vitu vya nguoni kabisa ambavyo inaonekana ni udhalilishaji. Sasa inavyodaiwa mwana wakati Mwijaku leo anaingia ofisini kwake Crown pale unaambiwa akakutana na wadau akakutana na wajanja wa mji ambao walimchezeshea kichapo. Nitakuwekea video hapo mwisho utaona jamaa amepasuliwa uso, ametolewa ngeu ambayo imemlazimu kwenda kwa madaktari kufanyiwa ushonaji. Kama sikosei pale nyuzi zinaweza zikachezea kama nyuzi 6-7 hivi kutokana na jeraha ambalo amepitia. Ukimtazama Mwijaku katika video hiyo ambayo nakuwekea utamuona anashukuru Mungu na kutazama juu, inaonekana kabisa macho mekundu kwamba alipitia tafrani nzito. Japokuwa haitajwi moja kwa moja kwamba watu hao wametumwa na nani, lakini watu wanashuku kuwa Manara anahusika. Lakini kama hiyo haitoshi, wengine wamekuwa wakitaja huenda wale wadada wa chuo wale aliosababisha wapigane kwa ajili yake na kunyoana vipara kuwa nao wanahusika, yani masuala ya mapenzi ndani yake. Tukumbuke kwamba Mwijaku hivi karibuni amejadiliwa bungeni kutokana na masakata yake na balozi anazokula hasa kwenye taasisi za kiserikali. Ameonekana sio mtu anayefaa, hivyo wabunge walisema huko bungeni kuwa atolewe katika nyadhifa hizo za ubalozi kwa kuwa anachafua hata serikali nzima, kwa kuwa matukio yake ya kijamii hayafai. Kaa hapo nikuwekee hiyo video naanza hiyo hapo, itazame mwanzo mpaka mwisho. Huyo hapo Mwijaku bwana amelala hapo na daktari akifanya yake. Hiyo clip inaonekana wazi kabisa amerekodiwa na mtu wake wa karibu ambaye wengi wanataja kuwa huenda ni mkewe na ikapostiwa kwenye akaunti yake yeye mwenyewe Mwijaku saa chache tu yani kutoka sasa. Itazame hapo alafu tuambie, je, Mwijaku mpaka amefikia hatua hii nini ambacho huenda kikawa kimemkuta?